Les gens vont m'applaudir. Bravo.
Wewe, tuna kipaji, wacha kuigiza wewe.
Maman m'a dit mon fils, bravo. Bravo. Les grands du quartier m'ont dit bravo. Bravo.
Amani ya Kristo ipate kuambatana nanyi wote mahali kote mnakotutazama muda huu wa usiku. Nadhani kwamba mmeshatoka makazini, wengi mko manyumbani muda huu mkizidi kutazama 104.5, mkitazama 695.25 MHz. Mbegu TV ndio jina letu. Leo hapa niko Ukubwani kwa siku ya leo za kujia wiki iliyopita na moja ya wasanii wazuri zaidi marappers. Ulitazama The Chief, alikufanyia rap ya ukweli, lakini leo pia nitakusogezea moja ya interview za kibabe pamoja na binti yetu, atakuwa ni msanii wa kike atakayempokea. Huyu ni msanii wa kike wa pili kumpokea hapo Ukubwani baada ya kumpokea yule wa gospel ambaye alikuwa ni Joseline Feza aliyefanya vizuri zaidi kwa nyimbo za gospel, lakini leo tutakuwa na msanii anayefanya nyimbo hizi zingine za kawaida na alikuwa msanii mwaliko wa sehemu fulani, lakini kabla sijafika huko nitamtambulisha vizuri kwako, lakini kabla sijaenda mbali zaidi nina moja mbili tatu ya story nitakazokueleza siku ya leo, na story ya kwanza hapa tazungumzia tamasha kubwa. Kuna concert nene ambayo imeandaliwa kunako Stade JKK hapo pande za Gécamines. Ni concert yake msanii Alvin 3 Etoiles ambayo itakayekuwa siku ya tarehe 26 mwezi huu tulionao. Ni moja kati ya concert ambazo inabidi uwepo, kwa maana muziki wa live, mnaopenda burudani ile ya live ya kupiga vyombo vyote, wanangu, tukutane pale kuJKK ng'ambo ya Gécamines, na kiingilio itakuwa ni kama bure wanangu. Pale unakwenda na 20,000 yako unatazama muziki mnene wake Alvin 3 Etoiles. Big up sana kwake mzee wa kazi Le Dirigeant Jean-Pierre Debu Congolais Douglas Kalambai, tuko pamoja ambao mnazidi kusapoti wana kwa njia moja ama nyingine. Lakini pia kuna moja kati ya kazi ambazo leo nitazitambulisha kwenu. Kuna mwenetu anamuita Yvonne Yusuf, ni msanii ambaye anafanya vizuri zaidi hapa nyumbani na ameshakivuruga na kinushaga sana wanangu. Jamaa huyu amekwenda kufanya kazi mpya ambayo inakwenda kwa jina la Telema. Aya, Telema ni Lingala, ukirudia kwa Kiswahili ni simama. Sijui amemwambia nani asimame, sijui kama mpenzi wake, kama ni nchi, kama ilikuambia wewe usimame, I don't know. So Telema hivi karibuni kwenye YouTube yake Yvonne Yusuf, nendo subscribe kuweza kusubiria ngoma kali ya Telema yake mwanetu Yvonne Yusuf. Oya, ngoja nisalimie pipo yangu hapa. Wanangu amjambo. Makofi kwa ajili yenu wenyewe kwanza. Vema zaidi. Oya wanangu, leo nina story nitakayowapatia kwa sababu leo nilijisikia kusafiri. Nilichukua ndege juzi, ndege kanipeleka mpaka Kalemie pale. Nilipofika Kalemie nikasema mimi sio kukaa Kalemie. Nikavuka mpaka Moba. Nilipofika Moba pale nikasema da, ngoja niingie Pweto. Nilipofika Pweto pale nikasema hapana, sijaridhika, niende moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka sijui Uvira pale. Nikaingia Uvira, nilipofika Uvira nikachukua gari hadi Bukavu pale. Bukavu nikachukua bato. Yani mashua. Nikavuka ziwa Kivu hadi nikafika katika mji wa Goma. Makofi kwa ajili ya Goma tafadhali. Wow. Yaani leo nawasogezea interview ya kibabe na msanii mmoja kati ya wasanii wakubwa hapo jijini Goma, VOLDIE Mapenzi. Makofi kwa ajili yake anavyoingia. Makofi makubwa kwa ajili yake VOLDIE Mapenzi. Karibu Voldi. Karibu kiti. Haya sasa. VOLDIE Mapenzi.
Oui.
Habari ya saizi?
Mzuri.
Naona uko poa.
Niko poa, Swahili yako ndio matata.
Si Swahili ya Goma hii.
Hii ni ya mbali tena. Hiyo ni ya Tanzania.
Hamna, hii ni ya kwetu Birere.
Ya Birere, ya vile ndio nafahamu Birere.
Unapofahamu pale? Okay. Bwana, VOLDIE Mapenzi ndo niko naye siku ya leo. Jamani, makofi kwa ajili ya msanii. Yeah. VOLDIE Mapenzi, msanii kutokea pale Goma, ndiye ambaye leo nakuzogezea kwenye TV yako. Ni moja kati ya wasanii wakubwa hapo. VOLDIE Mapenzi, ulikuwa kwenye Festival ya Amani. Naanzia hapa hapa.
Ndio.
Nilivyokuwa na perform pale nikasema dada wananiua huyu, ngoja nimlete Ukubwani. Kwanza umejisikiaje kupokelewa kunako Mbegu TV?
Nasikia furaha sana.
Okay.
Mbegu TV mnaona ni installation ya mzuri, présentateur.
Wow. Bana nibwaka makofi kwa ajili yangu jamani.
Ça sent du professionnel. Na équipe yote, hein?
Okay.
C'est parce que ba téléspectateurs abaone kule, mais en tout cas vitu viko vizuri sana.
Aha. Huku kwetu na sasa unatupika mabanga.
Ah, mabanga direct direct.
Unatubwaka. Ah, okay. Wow. Kabla wakati ulifika hapa Lubumbashi, umeshafanyishwa interview na TV ngapi?
Moja tu, hein, nawaza mbili. Naweza kuita ya?
Hii ni ya tatu au sitaje?
Hii ni ya tatu. Ah, sitaitaja. Hii ni ya tatu.
Hii itakuwa ni ya tatu.
Lakini hii ilikuwa mwaka juzi.
Kwa au msimu au okay, ulikujaka ukarudi.
Nilikujaka. Nilikujaka tu nikarudi.
Hapa tena ndo umekuja sasa kwa sababu ya Festival Amani.
Sasa hapa nakuja sasa. Donc ni TV ya kwanza hii, first one ninafanya.
Ah, okay. Bwana, si ndo wa kwanza tangu alivyokuja kwenye Festival Amani, si ndo wa kwanza kumpokea. Makofi kwa ajili ya Mbegu Television na kipindi Bravo l'Artiste. All right. Haya, nimezungumzia stories za wanetu ambao nilikuwa nimezungumzia hapa. Na hapa sasa nataka nianze na wewe interview yangu kama hivi, kwa maana ninahitaji kuweza kuzungumza na wewe mawili matatu leo kabla nifike kwenye burudani, kwa maana kipindi chetu ni cha kuimba, cha kuselebuka na mambo yote. Kwanza, tarehe ya 17 mwezi wa 5 kama date ya le 17 Mai ina maana gani kwenye maisha yako?
Njo tarehe yangu ya kuzaliwa. Donc anniversaire.
Ah, makofi kwa ajili yake VOLDIE Mapenzi. Ah, okay. Uzaliwa le 17 Mai.
Ndio.
Nitaka kusema na mwaka.
Ukapenda useme tu.
Haya. Yaani VOLDIE Mapenzi alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 5.
17 mwezi wa 5.
Okay. Halafu kama nikitaja jina la Sadiki Mapenzi linakuletea nini kwenye akili yako?
Naletea jina kwa nita kwa masomo.
Aha.
Mapenzi Sadiki Voldi. Ndio jina yangu yote ile.
Wewe ndo Mapenzi Sadiki Voldi.
Ndio.
Damape tuko naye leo. Makofi kwa Damapenzi.
Na walikuwa nitaka vile ubutoto walikuwa nitaka Mape.
Okay. Ah. Kumbe. Haya, kutokea mapenzi mpaka umekuwa Voldi. Ilikuwa kuwaje labda?
Ah, ni jina yangu mzingine nikachagua sasa kwa sifa kidogo, unaona Voldi sasa ni Voldi.
Aha. Alafu
Mapenzi. Sadiki ingikuwa papa, hiyo jina ya papa.
Okay, okay. Makofi kwa Papa Sadiki. Malgré tunamtakia rest in peace baba.
Ndio.
Nadhani ameshatoweka, ameshafariki. Alikufa ulikuwa ngali mwe école.
Ni mama ndio alifariki kwa.
Mama ndo alifariki ulikuwa ngali mu primaire, secondaire.
Hapana, ndio mnaingia mu secondaire.
Mu matrize wa kwanza muziki. Unaona? Asante sana kabisa. Labda nitamani kujua kitu kingine, VOLDIE Mapenzi. Ulijisikiaje ulipokuwa kwenye stage ya Yoli Africa? Wakati uko kwenye stage ya Yoli Africa, ulijisikiaje?
Ah, ni zamani sana. Ndio stage ya kwanza niliingia kwa Yole Africa.
Okay.
Ilikuwa centre culturel, ilikuwa donc ba grande star ya ville ya Goma, ndiko balikuwa fama jam session et tout. Alors pour que bakupatie micro ilikuwa ka danger sana.
Okay. Hapo ulijisikiaje leo?
Alors mimi niko ka petite fille, mimi natoka ku lycée, mimi natoka mimi nakuya kaona tu watu biko naimba. Nilikuwa naimba lakini bado watu walikuwa abayajua kama mimi naimbaka.
Okay.
Alors siku moja niko tu pale biko naimba na mimi niko naimba, mais kumbi sauti iko natoka sijue.
Okay.
Kulikuwa dada moya alikuwa wa kutoka Finland, alikuwa ka photographe.
Yeah.
Ah, akaona sino, tu chantes bien.
Okay.
Nikamwambia, ah, kumbe wananisikia. Wakasema tunataka kupatia micro uende pale.
Okay.
Et voilà, c'était ma première fois.
Ndio ukajikuta Yoli Africa.
Na mtu alinipigia guitare, c'est le grand frère à Innoss'B.
Okay.
Franco G à l'époque, donc mtu wa kwanza alinipigia hivi guitare na si imbaga na guitare iko tia hivi mimi nashindwa ingia.
Wow. Makofi kwa ajili yake Grafero NSB.
Donc c'était ma première scène et vraiment magnifique.
Wow.
Et depuis voilà quoi, jusqu'aujourd'hui.
Wow. Mabibi na mabwana, kwa siku ya leo niko naye VOLDIE Mapenzi, lakini amesema jina lake lingine ni Mapenzi Sadiki.
Ah, ile ni ya kumasomo, tu retenir Voldi Mapenzi.
Ah, mageni. Kwa nini wasanii wapendi wawaite majina yenu ya zamani?
Ah, basi ile ya kitofu.
Hey.
Ile njina ya kitofu.
Sasa ya Voldi ndo ya mkono.
Hein?
Ya Voldi ndo ya mkono. Ile ni ya kitofu.
Ah, ile ni ya masikio na macho.
Okay. Wow. Haya, kabla tujaimba, nitamani kuweza kujua kati ya Mon Rêve de Star na Je Pleure Congo, ni ipi ngoma ambayo ukipata nafasi ya kufanyia remix unaweza ukaifanya?
Ah, Choix itakuwa difficile. Bon, Je pleure Congo, oui, mais Mon rêve des stars.
Mon rêve de star. Hebu nifanyie kapela Mon rêve de star.
Parce que Je pleure Congo nishaka fanyia ingine manyimbo yenye inakuwa saa inaendelesha ile episode.
Wow, okay. Okay, yenye inazungumzia mambo ya Kongo, okay.
Mahuruma, maneno, voilà.
Haya, nataka Je rêve le star utufanyie kwa kapela.
Ni ya butoto, nilikompoza na niko na 12 ans. Ka composition ka butoto, mais bon, est-ce que t'as rappelé?
Si Tunakumbuka.
Attends. Ah, ok. C'est pas facile pour arriver à son destin, que ce soit Dieu lui-même qui te le permette. Tout est difficile, si bien qu'on ne prend pas courage, et si bien que ce n'est pas son rêve. Oh, mon rêve de star, mon rêve de star, une idée qui agace mon cœur. Mon rêve de star, c'est mon rêve le plus merveilleux. Oh, je l'ai cherché, je l'ai fouillé. Bon, je préfère faire un acapella. Donc, je fais juste le petit refrain. Donc, c'était genre Mon rêve de star, une idée qui agace mon cœur.
Fanya chorus tu.
Mon rêve de star, c'est mon rêve le plus merveilleux. Oh, je l'ai cherché, je le fouillerai partout ailleurs. Sous la pluie, sous le soleil, jusqu'à les retrouver.
Makofi kwa ajili yake
Mon rêve de star. Ah.
Ay, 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 ay.
Ah, j'avais 12 ans. Quand même, on a ma composition, vous voyez.
Asante sana, VOLDY Mapenzi. Makofi makubwa kwa ajili yake tafadhali tusikie. Msanii kutokea pale Goma ndiye niko naye kwa siku ya leo ndani ya Mbegu TV hapa Lubumbashi. Mabibi na mabwana, mnajua kwamba wasanii wana mambo yao vile. Mon Rêve de Star ni ngoma ambayo anakuambia hii ngoma.
Merci au pianiste, hein.
Okay.
Il s'adapte, il suit tout. Il est fort, quoi.
Makofi kwa pianiste naye.
Ndio.
Kasomesha pianiste wetu tumuone mbele. Tumuone kwa move wake. Pianiste ambaye amefanya vizuri zaidi ni MNG. Anafanya vizuri zaidi, ndio pianiste wa emission yetu.
Okay.
Ya kabisa. Na nilitamani kuweza kufikia katika masuala ya kuweza kuimba, lakini labda Af Starly bado na ingali ama bado?
Ingali moro yangu, hein? Parce que ilikuwa ka organisation nilikreaka na niko mu lycée. Pale ni année 2005 2006. Et donc comme tulikuwa kama lycée ya bafille, lycée Chemchem qui est maintenant lycée Saint-Ursule, na kuimba ba sœur religieuse ndio walikuwa watu encadré ya kuimba hivi, c'était pas évident. Donc nikakreaka groupe itakuwa rassembler ba jeune fille bebiko na rêve, que ça soit les romancières, ba écrivaines, ba chanteurs, ba danseuses. Tulikuwa jiregroupaka mu salle moya hivi njo yetu Bercy, hein?
Okay.
Et là, je chante. Wakukia raconter histoire aliandika et tout, c'était ça Aftarli. Donc, association de futures stars lycéennes.
Wow. Eh bwana, makofi kwa ajili ya Association des Futures Stars Lycéennes. Hizi kumbukumbu niko nakupatia sasa hizi zinakuambia kitu gani?
Awone tu niko niko angani, donc Inanirudisha kabisa mu souvenir, nasema non.
Yo, unaanza unafika, unarudia deja. Oya wanangu, nataka Jonathan Fariala sasa kazi yake inaanza. Pamoja na MNG, Jonathan Fariala kama yuko na sisi.
Vita kila siku, mauaji na damu, mchana usiku, tutaishia wapi? Tunakosa hali ingawa mbali, tunajiswali tulikosea nani, yaleta huzuni, twabaki chini. Ni hatari kweli ukosefu wa amani, mbona itamaliza watu, hatuna imani, twakosa amani. Ona yanamwangika damu ya wasio na hatia, na hatia ni huruma.
Ulienda, dunia inaona, hakuna wa kutenda, tutegemee nani? Wamama wajane, watoto yatima, nani atasema tukimbilie wapi?
Hey.
Vijijini nyumba zilichomwa, mjini pia kambi za bomolewa, mateso inapita.
Ya.
Hey, Mungu wangu, tuende wapi?
Ya.
Tujifichie wapi?
Makofi kwa ajili yake Voldie.
Oh, Bwana ni huruma, twalia tunateswa na kusaga meno.
Hey. Woo!
Oh,
Hey.
kweli vinaluma, kila siku kwetu ni kilio, ni kilio, ni huruma.
Makofi kwake, makofi kwake, makofi kwake VOLDIE Mapenzi.
Dommage qu'on n'a pas eu tous les...
Hey, hebu endelea na hiyo beat hiyo, endelea na hiyo piano, nimeipenda hiyo.
Asem instrumental haikuisha.
Sema beat, tumefanya hivyo beat kwa sababu ufanye kwenye piano.
Beat.
Na ndio umefanya vizuri kuliko.
Asante sana. Anafanya vizuri na donné.
Wow, kabisa. Nani, amani na nani?
Iko disponible ku YouTube na kuma plateforme de téléchargement déjà.
Okay. Alafu asante. Hii beat aidha huu wimbo, message gani kubwa ambayo unadhani iko ndani?
Message kubwa ni kucompatir na wandugu yetu na sisi pia watoto wa Goma, Bukavu, Beni, Ituri na kadhalika.
Yeah. So Goma. Okay, maeneo ambayo kumeathirika na vita.
Ni huruma sana. Nyimbo hii niliandikaka siku moja kisha ile bombe kuanguka kwenye kambi ya Goma.
Okay.
Ikaua ba réfugiés balitoka kupori, banafika mumugini, bombe na bafata tena, watu wakakufa.
Yeah.
Niliona mama alikuwa anabeba mtoto yake kumgongo hivi, mama anakufa, mtoto anabaki ko pale.
Yeah.
Ni huruma sana, njo kanipa ile inspiration, nikaenda ku studio. Voilà, ni huruma kwa.
Binafyoniririsha
Hapana, usilie, itakuwa nzuri.
akina mu. Wow. Makofi kwake VOLDIE Mapenzi tafadhali. Okay. VOLDIE Mapenzi, Carine Lubanda ni mtu gani kwako na jina hilo linakupa kumbukumbu gani? Makofi mengi kwa ajili yake VOLDIE Mapenzi akiwa anakumbuka. Okay.
Mais sa réponse.
Kwa nini?
Sio. Ningali mu émotion ya nyimbo.
Oh.
Tutairudia huko.
Yaani ile jina hulijui kama nimekuelewa.
Naijua.
Kwani hujalisema?
Naijua.
Kwani hujalizungumzia?
Souvenir yenyewe njo sikumbuki. Pour être honnête. So tanikumbusha peut-être nitasikia haya, mais twende kwanza.
Hapana, hautaki nikukumbushe?
Nikumbushe.
Mimi nikukumbushe.
Voilà, après voilà ça y est.
Sasa nikukumbushe tu. Carine Lubanda ni mtangazaji wa kike ambaye aliwahi kumpokea VOLDIE Mapenzi kwenye kipindi chake wakiwa wanazungumzia story mbili tatu kumhusu. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Makofi kwa ajili ya London.
Ah, ouais, ulifuye fasi yote, hein?
Nilifuye fasi yote.
Non, c'est bien, c'est bien.
Yeah.
Merci beaucoup.
Inabidi kuweza kumjua msanii.
Ndio.
Watu wanakujua hapa. Reji, kama Reji kuna sisi tayari. Jean Kalenga, nahitaji screen. Nahitaji screen. Angalia huku. Makofi kwa ajili yake.
Primitivement, écrasé par la souffrance, imprégné du sang des innocents, entouré de corps
Makofi kwa ajili yake msanii wetu wa siku ya leo tafadhali. Asante Reji, asante. Naomba sauti ikatwe. Naomba sauti ikatwe. Asante sana. Voldie Mapenzi. Nakuatia hii ni minute. Sema feelings zako ziseme kuhusu ulichokiona.
Hii ni passage yangu ku Vodacom Best of the Best.
Okay.
Alors bakatuambia kila mtu aimbe création originale yake. Na mie mina inspiration mingi mina pataka ni juu ya bile vinapitikanaka tu à l'est de la République démocratique du Congo. C'est vrai que mina imbaka aussi mapenzi, mina imbaka ingine.
Okay.
Et ça c'est Tragédie, ndio titre ya nyimbo.
Oh yeah.
Donc c'est une personne, mtu anajikutana iko katikati ya maiti. Imaginez un peu sensation ya mtu, hein?
Okay.
Iko katikati mtu, baba alikufa, mama alikufa, bwana alikufa. Il y a beaucoup de veuves avant l'âge. Leo ma village yetu banaoanaka ma 17 ans, 18 ans.
Yeah.
Bwana njo anaendaka kushamba, alienda kushamba banamuua vile. Mama wa 17 ans, 18 ans na batoto tatu anajikutana veuve, ayatumikaka. Donc kuma tragédie mingi iko.
Okay.
C'était l'une des histoires ya nilirelataka mwile chanson.
Ni kitu gani ambacho ulikiona kwenye Best of the Best kizuri kilichokufurahisha?
Ah, ni ma belle rencontre. Nilikutana na wasanii wengi.
Okay.
Du même gagnant wa Best of the Best, Gaz Mawete, tuliishi naye nyumba moya. C'est des bons souvenirs. Na expérience aussi, hein, ya nini unapenda we artiste kani unapenda ukue avant, parce que oui, les showbiz c'est bien et tout, est-ce que tunabakia mu banalité? Oui, tutachezesha batu, mais il faut aussi tuko na responsabilité ya kupitisha message, parce que batu mingi banatuona na message yetu ikapita inafikia batu wa mingi directement.
Wow.
Donc c'est l'une des responsabilités que c'est une grande chose que j'avais apprise naingia mu français, twende mu Kiswahili tu. Na aussi, hein, surtout bila ma rencontre tu ni expérience ya mupya aussi. À chaque fois mimi naendaka mu compétition wala conférence wala unakutanaka na watu wengine, unaongeza plus kuile unajua déjà.
Wow, na kitu gani kibaya ambacho labda ulikichukia kwenye hii competition?
Kibaya, sijui, sikumbuke.
Kile ambacho hakikukufurahisha, kilikukasirisha labda.
Ya kukasirisha ni donc abakamate matalent à leur juste valeur. Banatia mkichwa yabo biko na objectif yabo en fait. Ukaona ma compétition ya mingi, oui, kuko banaganyaka juu balimérite ou wala hivi, mais koma réalité ingine ya kupenda kudénaturaliser muntu. Donc ujiadapte hivi, kama unafaka hivi ukuwe hivi, ce qui est normal parce que ni showbiz, mais kwa wengine hapana.
Makofi makubwa kwake.
Vya mzuri ndio vilikuwa vya mingi, eh?
Okay, ndio kabisa.
Vya mzuri ndio vya mingi.
Tumeelewa zaidi mabibi na mabwana, niko naye Voldie Mapenzi na nyumba. Voldie Mapenzi ambaye ni msanii kutokea pale mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Regie, second video.
Regie inatumika kabisa vizuri.
Kabisa. Video ya pili naihitaji pia. Makofi kwa ajili yake.
Et dire que sans ton vouloir, nos désirs ne seraient pas
Wow. Regie mukate tumsikie huku live hapa.
Nous voulons dire un grand merci et chanter la victoire pour notre bonheur. Nous voulons dire un grand merci et chanter la victoire pour notre
Wapi makofi kwa ajili yake Voldie Mapenzi? Asante Jean Kalenga, asante, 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 asante. Asante, asante, asante. Asante sana. Makofi makubwa kwa ajili yake tafadhali.
Histoire ilianza zamani, eh?
Okay.
Oh.
Elezea hisia zako za muda huu kutokana na hii video.
Oh, yo, yo.
Hey!
No, mimi nakumbuka vya mingi sana. Mimi nasema donc njia ingali mrefu ndio, mais tunatoka aussi mbali.
Kwa kweli.
Hii video ça fait 15 ans ou plus.
Okay.
Oui, ni 2010.
Kungali katoto.
2010 on a tout na innocence yote. Oh, yo, yo.
Kavoldi kale. Makofi kwa ajili yake Voldi. Asante sana Jonathan Fariala, nadhani uko na sisi. Tunaruka na beat moja hapo, lakini ile kwanza nyingine ya rumbo iache kwanza. Ruka na nyingine yoyote hapo, alafu tunacheza naye pamoja na Voldie Mapenzi huku bwana wa bibi na mabwana. Kama una message, una swali kwa ajili yake, kuna namba yangu kwenye screen hapo, hebu niandikie, alafu utakwenda kufikisha ujumbe wake. Aidha piga simu ya moja kwa moja, utakwenda kupokelewa hapa ukubwani. Karibu. Tunaruka na hiyo.
Ah, ok, c'est... VOLDIE Mapenzi, wega wega. Nasikitika mpenzi wangu, sulisema utanioa, miaka mingi zilishakapita, sijue ni waza nini. Unasema mama kupendake, bakaka na badadangu bote, siku ya kwanza ujione kunyumba batakukaribisha. Jua maisha bubu, sitaki tena, tonane chini ya muti nyuma ya nyumba mukagiza. Nataka sasa uniheshimishe, kwa kweli mpenzi wangu uniamini, ninachoka kama unanipenda. Kuja nyumbani umuone baba mama takupigia bugali na pepe supu ya nyama ya kuku, ukipenda tunda kama marry me, oh, oh, oh.
We we
Mama takusongea bugali na pepe supu ya nyama ya kuku, watakuita mtenzi, heshima utapata mama atakupigia bugali na pepe supu ya nyama ya kuku, and you will be my lover.
na nyama ya kuku. Wewe we nyama ya kuku,
So come baby, come closer now. Ukipenda utakula wali na pepe supu ya nyama ya kuku.
nyama ya kuku.
Ah, mutenza.
Wewe wewe wewe
Ah? Give me that. Mutenza.
sote
Ah.
sote
Yeah.
we
Yeah. Nasikitika unaposema aseme unamwogopa mama, hautaki kufika kunyumba japo aseme unanipenda.
eyo.
You say you love me and I love you. You my honey, one and only, my one and only.
Aha.
Napenda mimi kuishi nawe, nilale karibu yako, uwe mume wangu wa maisha.
Woo!
Kuja nyumbani uniheshimishe, kweli mpenzi wangu uniamini nakupenda, kama unanipenda kuja nyumbani umuone baba mama takupigia bugali na pepe supu ya nyama, ukipenda tu.
We we wapi makofi kwa ajili yake Voldi? Aha. Nyama ya kuku.
Voilà.
Nyama. Makofi makubwa kwa London, apiga diez.
Non, ça va?
Hey, nyama ya kuku.
Ah ah. Njo ile.
Sema huu wimbo umebeba ujumbe mzito kama nilivyosikia kule kwenu ku West.
Ndio.
Asili yenu mtu akienda ukweni wanamchinjaga nkuku.
Ukaenda ukweni watakuchinjia kuku. Ndio.
Huku kwetu ni nkuku. Nkuku.
Nkuku. Inakuwa sa nkoko mu lugha zingine zingine. Ndio nkuku.
Kasongo.
Nkuku. Okay, nkuku.
Nkuku.
Okay.
Hapana kuku.
Nyama ya nkunku.
Aha. Makofi kwa ajili ya Kiswahili ya Katanga. Swahili ya Katanga.
Niko najifunda, niko nafunda Swahili ya Katanga.
Fo funde. Waba oh vilo ku des.
Nitafunda.
Kava ku ba ve. Ah, una bala mke wala mushile ngamako.
Ah, basilenga yako.
Aya.
Kasongo, nahitaji ile microphone pale. Kuna mic iko pale. Naomba hiyo mic. Alafu nidili nayo. Lakini Voldie, kabla hatujaenda mbali, nataka nichukue nafasi hii niweze ku kuna mtu ana swali. Karibu.
Ah, okay.
Ok, merci beaucoup. Nafurahi sana na nasikia gisi anaimba parce que nilikuwa nishamuona tena ku Festival Amani.
Okay.
C'était ma première fois kuona prestation yake.
Okay.
Niko na question, mais question yangu itakuwa na deux volets.
Okay.
Nta ani faire comprendre aliona je réception ya muziki ya Kivu hapa Lubumbashi. Permettez de le dire, Katanga mzima. Aliona je réception ya muziki ya kule hapa, parce que je viens de remarquer que yendo artiste mkubwa kutoka Kivu kuprester mu événement za Kabambi hapa Lubumbashi, selon mi. Donc si mimi naona.
Selon est-ce que
Que yendo artiste wa kwanza.
Selon yeye.
Ah, selon yeye, okay.
Kwa kisi mimi naona mbale wanatoka kule wanakuya huku, beba wanatumikia kazi kule Kivu wanakuya huku, naona sasa ndo anakuwa artiste wa kwanza. Uli comprendre nini selon ile réception ya muziki ya kule hapa Katanga, et aussi ulitire leçon gani kulingana na réception ya muziki ya Kivu hapa Katanga?
Ah, okay. Okay. Njo ile moya tu.
Asante.
Ah, okay.
Oui, oui.
Asante.
Voldie, hilo swali utakuja kulijibu baadaye.
Hein?
Hilo swali utalijibu saa hizi ama baadaye?
Ah, nijibu tu saa hii.
Haya, karibu.
Question réponse, non, c'est mieux.
Karibu.
Kama nimuone wala nione huko tu. Utanionea hata pale na niko kujibu, hein?
Ah, atakuwa nakuonea pale.
Sikutile mkongo nione. Alors, réception ya musique hapa naweza sema ni kama abayajua, kama abayakujua ni difficile. C'est comme partout ailleurs. Tunaona leo avec technologie yenye iko, sisi wa artiste hatuna tena excuse ya kusema ke sikufaa hivi na hivi na mimi niko itumika hako, puisque ndio défaut yangu ya mkubwa sana. Mie hii marezo manini nilikuwa tiaka nyimbo pale, je chante parce que je me sens bien et que si ça tombe kubatu be banapenda vile. Mais leo il faut kufa fujo bakuyue, puisque hata bakakuyue ukakiwa nafaa tu
Ndio. Ndio ile.
bakayua déjà ile inakuwaka vile. Alors réception haikukuwa facile mie personnellement, mais siko artiste wa kwanza mwenye ishafika huku bado, puisque peut-être mon manifestation kabambi saa ile, mais kulikuwa ba Joe Like alifika huku, nyimbo yake ili trend d'ailleurs kuma réseaux sociaux na huku kubatu hata kama mtu ite kumalinye zetu niende zalaka ni mtoto wa Goma.
Situ ndio vile. Ndio. Aha, wite wenu baka bakupigia na piano, unapiga bien? Unapiga piano.
Oui. Ah, hapana, hapana, c'est mon petit frère que j'aime beaucoup.
Bakupigia na piano. Eh.
Et d'ailleurs, compétition alipitaka ako pour que asigné na ile label et alisigné pour que atoshe les chansons.
Okay.
Tulikuwaka ba coach na ba juge mu ile compétition.
Okay. Ah, okay.
Donc on collabore bien. Musique iko na diversité njo iko sana mu Goma. Donc Goma atujifocaliser tu juu hiki kirythme njo kinavumba shi bote tunaifaa un un. Donc kuko musique de recherche aussi de Mingongo niko namsikia fasi yote huku ni mtoto wa Goma.
Yeah.
Donc moi je dis que réception iko bien dès que bakisha kuyua. Donc il faut juste tout faire na njo d'ailleurs kwe kunatoka ile leçon, il faut juste promouvoir ma œuvre batu ikuwe accessible ku public na vingine vitajibeba.
Wow.
Sijue kama unarizika wale ingine ifo tena.
Umeridhika? Ameridhika. Makofi kwa ajili yake Asket Binabwe. Dada, umekuwa kwenye mziki miaka mingi sana na wewe ni moja kati ya wasanii wa kongwe Kivu. Ni kitu gani ambacho labda unaweza ukashauri wasanii wa kike wakifanye kwenye mziki, wasikifanye kwenye mziki?
Ha. Mie naanza kuogopa upana mashauri juu na mie wanasema unataji beba sawa asante. Nitaisema mu cadre professionnel.
Okay.
Voilà. Mu cadre ya kikazi wasijana basikuwe presse kwanza. Sasa un jour ukakuwa haraka, Swahili nasema peke haraka haraka haina baraka.
Ndio.
Ukakuwa haraka sana, unapenda leo mimi naanza na leo nikuwe Beyoncé, leo nikuwe hivi. Il faut qu'on respecte le parcours. Ndio kazi iko na marealite ingine iko mingi mwi kazi.
Okay.
Ukakuwa haraka Utajitupa kibumbashi njo huku mnasemaka kwetu, utajitupa mkibambazi moya hivi yenye utashindwa jitosha amo.
Ah, kumshajua. Ashaanza
Donc inaanza kibumbashi.
Dada yetu ashaanza jua kwenye mfumo kibumbashi. Hiyo lupi, wa lupi. Una lupi.
Ah, ah.
Ni kuonyesha lo.
Eh. Ah, ah, utanipa mampi? Hapana, hapana, haiko njo mampi. Hapana, ile hapana.
Ai, jamani, halafu dada, wazazi wengi wanakuwa hawakubali kabisa watoto wao wa kike kuingia kwenye mziki.
Biko na raison, hein.
Na ndo niko naelekea huko sasa.
Eh, biko na raison.
Lakini pia jamii inayotuzunguka inakuwa haiamini kuwa mtoto wa kike akiingia kwenye mziki anaweza kufanya vizuri, labda wanakuwa wanaona kwamba mtu akiingia kwenye mziki sasa hadi wanawake anakuwa amepotea. Je, wewe ulipoingia kwenye mziki ulikutana na changamoto gani labda na ulikabiliana nazo vipi?
Na mie bazazi ni vile vile.
Okay.
Sa nilianza muziki ningali mtoto sana. Normalement hii Superstar na ingine yote ilinikutana tu na mimi nakuwaka kaimba imba, on m'appelait comme ça. Donc nilianzaka bataniambia habari ke niko mtoto ma 3 ans, 4 ans, 5 ans. Façon yangu mimi ya kuchokozana ilikuwaka kuimba. Sikukwaka na chambana, nilikuwaka timide dans mon coin, ukanichokoza mimi naenda tu pale, mimi naanza ona na kichwa yake sawa nini, nini, nini. Donc mimi naimba.
Unaanza kuimbia mwimbo mama.
Kisha sema wewe mesa, mimi niko naimba yangu. Donc balini raconter ile.
Amchambana mumwimbo. Okay.
Donc kuimba c'est toute ma vie. Alors ça nilidécider ni fait carrière. Wazazi waliogopa sana juu nilikuwa mtoto mwenye nilikuwa penda masomo sana.
Okay.
Nilikuwa naweza, nilikuwa parmi ba 5 premières toujours.
Okay.
Sasa wakasema hii intelligence yote mtoto anatayaribisha ende mu buwelewele hivi. Donc papa déjà ilikuwa ka bazazi ba éducateur, maman directrice d'école, d'école primaire et pas l'école primaire d'application de Goma, la grande école d'ailleurs primaire de Goma.
Okay.
Mama directrice wa école, papa apparitaire ku université, imagine. Kisha wanasema wende mu musique, donc haikupita kata.
Wow.
Alors nilipataka vraiment changamoto jusque nilifukuzwa ku masomo dernière année.
Juu ya muziki.
Musique balinisikiaka ku radio na niko mu 6e avant Superstar.
Okay.
Balanisikia ku radio, ba sœur ase hatutatia vedette ou ni influence mbaya ku bengine.
Okay.
Bakani exclure. Njo kanipa courage ya kwenda hata ku Superstar.
Bakatangaza kutangaza on exclut Mapenzi Sadiki.
Yote classe, mapenzi unapenda ile Sadiki hein?
Ah, sini nasema ilikuwa kweli sisi directeur kisa alisemaka no.
Ah ah ah.
Makofi kwa ajili ya Mapenzi Sadiki.
Ndio, definitely.
Ndio vile directeur alisemaka.
Ndio, directrice.
Ah. La directrice.
Bakanifukuza vile njo nikaenda sasa fa casting ku Superstar. Jo nilikuwa nishasema sitaenda.
Okay.
Gisi bashanipa ma avertissement mingi ku masomo juu ya hivi. Nimalize masomo, nitafaka muziki après, hata sasa niko ku université, nitakuwa hata na liberté yangu. Bananifukuza ku masomo. Donc muziki ikanitafuta na kinguvu kuyo.
Okay.
Njo vile nikaenda fa casting, nikapita.
Wow. Kipaji ni ajira.
Na kunyumba abayue kama nilienda fa casting.
Eyo.
Tour ya kwanza tukapita, baka sélectionner 20 personnes, tukwa 200 et quelques, baka sélectionner 20 personnes. Mi nikasema le lendemain sitaenda kule, batachagua batu be banayua ba star tu ya mugini, biko na besoin ya 3 personnes. Mwile 20 eske nitakuwa mi peke nilikuwa compter déjà hivi banaenea 7. No na mi siko ndani, nikasema sitaenda yangu mi.
Okay.
Le lendemain ba jour ba collègue yangu masomo balikuwa nipenda sana, balifaka ta grève ku masomo, murudishe, murudishe. Mi nikabaconseiller tu, kila mtu iko na destin yake Mungu, mi siyue pourquoi hivi biko nanifikia saa hii.
Yeah. Yeah.
Mais nyie peut-être mumoya munyie bakamfukuza na maisha yake inaharibika. Mais mie peut-être ile kunifukuza ndio mi maisha yangu inaanza. Donc musome, tutaonanaka tu.
Ndio.
Sasa mbona ukuenda sasa ku Superstar et tout? Mimi nasema ah, sikukuwa hata na transport ya kwenda. Baisha ni privé yote, mimi nabakia sasa, mimi ndio nafanya kazi yote ya kunyumba, siende tena ku masomo.
Aha.
Mimi nasema sina transport retour. Transport kwa 200 francs à l'époque. Mais sikuwa nayo.
Okay.
Bakasema kuya tutakulipia retour. Donc twende aller, kishele yako yoko nayo utalipa retour. Mais sina yayo. Mais nikafaa tu genre nilikuwa star ku masomo.
Hauna tena. Ah, okay.
Tukaenda tunapanda mbisi, bakashuka wakanilipia les 200 francs. D'ailleurs Alliance que je salue, elle est mariée, mère des enfants, mes collègues du lycée.
Ndio kulipiaka. Yo.
Njo tukaenda, mi naenda, mi yake sina retour. Casting, casting, nikapita kubale wa 3.
Maintenant sina tena besoin ya transport puisque ikakuwa sasa magari njo itaturudisha kunyumba na drapeau hivi, mie, Innoss'B na Jackson, la seule fille de la province. Batu yote il faut baturudishe kunyumba. Mi munjia mi nasema ntenda wapi? Bazazi ya bayu hata ufike hivi kunyumba, sitavicha ke sina nyumba, ntarudilia wapi? Tunafika kunyumba, mama iko natoka kumasomo était directrice ile ma 17 18 heures, iko narudi hivi, anakutana makamera ba Jackie Ndala, ba Chinois, ba Américain biko kunyumba. Asema nini hapa? Quartier yote iko réveillé. Njo banakuya mama kiole, mama ki anakuya na kamera mbio gisi ba cameraman wanakuwa souple.
Baba Kasongo wanakuwa souple sana.
Mama yake atasema nini? Mama alisemaka, alibaonaka kwa hivi tu: "Oh, voilà, Jackie Ndala anakuya, maman, voilà, votre fille a gagné nini na nini na nini, ataenda avec Akon, ata gagné 25 000 dollars, nanana." Maman akauliza, "De quelle fille vous parlez?" Bakasema, "Non, mais Voldy, la chanteuse."
Makofi juu ya mama, makofi juu ya mama.
Haya ya maisha. Ah, c'est la chanteuse, tout ce que je sais est que mes filles doivent étudier.
Ai, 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 ai.
Et s'il y a une fille, si vous dites Voldie est partie dans ces histoires-là, moi je ne sais rien de ces histoires. Et puis s'il vous plaît, vous pouvez écarter vos caméras de moi, s'il vous plaît.
Ah, ah, ah.
Je n'ai rien à dire, c'est pas à moi de parler. Son père va venir et puis on a affaire à notre fille et pas à vous, quoi. Voilà. Donc imaginez déjà, donc bazazi walikatalana niende na nishapita.
Ah, ah, ah. Makofi kwa ajili ya papa na mama.
Mais après walikuwa fier na ile njo nasemaka leo ndio wanaona matunda, bien que bon, c'était mes parents adoptifs, tante yangu na oncle balikufa bote tayari.
Na leo wanaona matunda.
Mais avant bakufe niliendaka Superstar, nikarudia, bakasema non, ile ni rêve yako, tunakubarikia. Donc ulitupatia fierté, auko sa batoto bengine.
Amina, amina, amina.
Donc tulipata matémoignage ya bien.
Okay. Ah, umeona ndivyo wanadamu walivyo, wakati bado unapigana kutafuta inakuwa ndo hivyo tena, lakini ikifikia hatua Mungu anakuinua inakuwa ndo hivyo.
Voilà. Mais abo balikuwa najiinquiéter avec raison, c'est pas facile.
Ah, oui.
Hii kazi kama una
Ba producteur benye baanza kuwafuata, ba manager benu baanza
vya mingi tu, vile ni vya kiloko, hata vile ni kawaida.
bo. Haya, Voldie Mapenzi. Nataka kukaribia kufika mwisho.
Mais sikujibia hata kale kwa mwisho. Maintenant kubazazi leo, hein, biko na raison.
Ah, changa, aha.
Mais mi nilikuwa fière parce que niliorganiser, ilikuwa encadrement ya ba jeune fille be banataji lancer mu musique.
Ndio.
Parce que shi atupata chance ya kukuwa préparé, uliendaka tu hivi auyue bebiko na kungua, ona zana ni kuimba tu.
Ndio.
Mais kuko manje ya mingi aingi kwa ile education kidogo ya bazazi balitupatiaka ile ya kunyumba ingikuwa leo matata.
Yeah. Kwa kweli.
Alors mie nikapenda nicollaborer na bazazi juu ba accompagner même bale batoto, parce que sa mtoto wako anapenda kitu, upendo usipopenda ataenda tu.
Ndio.
Sasa akaenda ye mwenyewe kuko risque ya mingi, mais akaenda accompagner, unakuwa msurveiller, uko namwambia okay, hapa ni hivi nini nini, c'est vrai usha choisir, hein, hatuna tena ingine ya kufanya.
Yeah.
Njo mie niliendaka nikalomba ba parents, on a fait 45 jours avec des jeunes filles be balikuwa jilancer mu musique, nikaorganisaka ile Talent d'Afrique à Goma, Talentago, et bazazi mo moya ye bamingi balikuwa sema se non, gisi ni wei Voldie njo tunakuitikia ubebe batoto wetu, ingikuwa mwingine tu ile banana.
Okay. Ndio. Okay.
Et ça nikasema ok, c'est que kuko ka crédibilité quand même, et voilà, gloire à Dieu quoi.
Ndio. Wow, jamani tuko naye Voldie Mapenzi, makofi makubwa kwa ajili yake Voldie Mapenzi. Usione msanii leo amefanikiwa bro, amepitia mengi. Usione leo niko ku television Mbegu, nikikwambia kule nilianziaka utakataa. London alianzia ku TV, ku radio yenye ilikuwa inasikika tu mu 5 parcel.
Okay.
Yeah. Si nakwambia kweli mama. Makofi kwa ajili ya London. Sex tuko hapa. Bapa chini unahesabia nyumba 5 ndio ziko zinanisikia.
Ndio wanasema. Okay.
Mimi kutangaza kumbe mwa ile nyumba 5 kunakuwa directeur wa chaîne ya Munene anakuwaga mwa ile nyumba.
Okay.
Anasikia nani huyu? Ndio mimi wakaniitaga mimi kwa hiyo chaîne kufanya test. Nikakuwa mtangazaji. Na nilikuwa mtangazaji mkubwa mwa ile vile.
Eh, bravo.
Makofi kwa ajili yangu.
En tout cas, histoire.
Yeah. Kwa hiyo inabidi kuwa tunajua nini hii.
Wewe ulitokea Goma.